Unajua ni vibaya kuwajengea watu mawazo ya kurogwa. Na naomba nichukue dakika moja, sikubaliani na wahubiri wanaosimama kwenye madhabahu. Kuna wachawi, kuna mapepo, kuna roho za mizimu inayokufuata. No, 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 waambie kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu Kristo, kuna Simba wa kabila la Judea.
Askofu mkuu wa Taifa wa kanisa la Free Pentecost Church of Tanzania Chamwino Dodoma Mjini Stevie Mulenga amewataka baadhi ya wahubiri kuachana na imani haba ambazo zinachochea mtazamo hasi kwa waumini na kuwafanya wazidi kupotoka kimawazo na kushindwa kuendesha maisha yao.
Kijazwa kuna mashetani, sijui baba yako aliyekutangulia, sijui alikufa kwa hiki, sijui nani, kuna kitu hapa ukinunua kitakusaidia. Hatuna cha kununua, yuko Yesu Kristo, Simba wa kabila la Judea. Unawatia hofu watu, wanakuwa na mashaka, hawawezi kufanya chochote kile. Tulikuwa tunafungua ile shule kwa ajili ya kuleta maendeleo na elimu kwa kizazi chetu cha Watanzania.
Ameyasema hayo mapema leo Aprili 28 wakati wa hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa kanisa hilo. Naye mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewasihi wakazi wa mkoa huo kutumia fursa zitokanazo na ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa na serikali jijini hapo ikiwemo reli ya mwendokasi, uwanja wa ndege wa Msalato na barabara ya mzunguko Ringroad ili kujiongezea kipato na kujikwamua kiuchumi.
Hiyo ukiona hivyo vyote unafikiri nini? Ni fahari tu kusema unavyo. Dodoma tuna barabara ya mzunguko ambayo inazunguka nje ya jiji la Dodoma lote. Ni barabara kubwa ya kisasa, mbili zinaenda mbili zinarudi, ni barabara ya mfano. Ni furaha kwetu kusema tu barabara zipo, haitakuwa na maana kushangilia. Hivyo miundombinu yote hiyo ni fursa ya kiuchumi kwetu Dodoma.
Waumini wa kanisa hilo walijitokeza kwa wingi katika siku hii muhimu ambapo watu walisifu na kuabudu pamoja na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Mungu wetu apewe sifa. Bila hofu, akishirikiana na wazee wake, yale yasiyowezekana kwa Mungu yanafanya nini? Tumesikia tuliambiwa ombeni. No, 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 sawa, lakini ombeni. Aha, nami nitawaonyesha. Aha, mambo makubwa magumu msifanye nini? Hayo maarifa yakafanyika. Sasa kuna hatua zinaenda. Na mimi niseme hivi ninapoendeleza na ujumbe wa maarifa, hapa ni mwanzo, mchungaji Elia. Nadhani hapa ni mwanzo. Na hiyo mwanzo mnaweza mkatembea nayo kwa kipindi fulani. Si unajua Waisraeli walikuwa wanaenda wanafika mahali wanafunga hema, baadaye wanaendelea. Hapa ni mwanzo. Kuna mambo yanakwenda. Hata kama tutalala ardhini, lakini kuna mambo yatatendeka hapa kwa namna isiyo ya kawaida. Sasa nilipokuwa naanza kuyaelewa hayo maarifa, nikawa nachukua moja baada ya jingine kuangalia Mungu anasemaje. Hiyo ikaanza kunijengea imani yangu. Imani yangu ikaanza kujenga. Najua mimi nimezaliwa peke yangu, na mara kwa mara nasema namna hii. Nimezaliwa peke yangu, mama yangu alishakwenda mbele za haki. Na nilivyozaliwa mama, kwa sababu alichelewa kunizaa, alikuwa na hofu kubwa sana namna ya kunilea. Najua kule Tanga. Najua. Kwa hiyo kuna wasiwasi na mashaka. Fikiri miaka hiyo sasa ndio amenipata na alichelewa kunipata. Kwa hiyo mimi nimelelewa katika ile hofu kubwa na lindwa lindwa, mama anajaribu kunilinda sana na mashaka na uchawi na ushirikina na kila kitu. Na mimi nikajengeka katika hiyo hofu. Lakini baada ya neema ya Bwana, Bwana aliponiokoa ile miaka ya 80. Sasa hatua zilipokuwa zinaenda hatua kwa hatua, nilipokuwa naangalia maarifa ya kwenye hili neno, yale maarifa yakaniongoza. Tumesema maarifa ni njia ya kumtoa mtu katika nini? Shida, tatizo, tabu, mashaka, hofu, wasiwasi, kuwa na amani na utulivu akimtegemea Bwana wa mabwana. Haleluya. Nikaona neno linasemaje katika Zekaria. Zekaria. Mmoja ningempata nisomee haraka haraka. Shikie Biblia anisomee haraka haraka ili tuende na muda wetu vizuri. Zekaria 2:8. Maarifa yakaanza kuingia sasa. Zekaria 2:8 mstari wa 8 tusomee.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Kwa maana Bwana wa majeshi anasema hivi.
ili nitafute utukufu.
Haya, rudi Zekaria 2 mstari wa 8.
2 Zekaria 2 Mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya nini? Nisikilize vizuri, tunapeana maarifa. Aha, mwana kwa sababu tunatembea naye, huyu ni dereva na ni mzee wa kanisa, anajua vile Mungu ananipa neema ya kufundisha. Siku hizi huwa anasema kidogo naacha, tunasaidiana kuongezeana maarifa. Maana awagusaye ninyi anagusa nini? Huwa mimi nilipofikia hapo, sasa unisikilize, hapo ni mimi. Unasikia? Nilipofika hapo kwa neema ya Mungu, yani sina utata. Kabla ya hapo, nisikilize. Kabla ya hapo maombi yangu ya usiku yalikuwa namna hii. Baba, kwa jina la Yesu, kwenye chumba hiki natangaza vita isiyo ya kawaida. Nataka malaika wasimame upande wa kushoto, kulia na pembeni, wakiangalia na kumimina uso wao hapa. Nguvu zote za majini, mapepo na mashetani, kama nayaona kwa namna fulani. Lakini nilipopata maarifa kwenye andiko hili, kwa maana awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho langu, nikabadilisha maombi. Anasema nikabadilisha maombi. Maombi yangu wakati wa kulala naomba namna hii, Mungu tusaidie. Tuna conference sasa. Unaona mambo yanaanza huko. Sasa tunazungumza maarifa ya neno la Mungu. Mungu badilisha, Mungu tusaidie kongamano hili, Mungu tembelea watu wako. Tembelea watu wako Mungu. Tunakaa Jedegwa siku 4, Mungu sema nasi. Mungu hao watumie. Tumeita wahubiri Mungu kutoka Sweden, tumeita wahubiri kutoka Afrika Kusini, tumeita wahubiri Mzee Batenzi, tumemwita Dr. Mtoka Mbali. Mungu, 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 semina hii shuka. Yaani sina maombi ya kwamba Mungu zunguka kwenye chumba hiki unilinde, kwa sababu Biblia inasemaje? Anigusae mimi. Anasema anigusae mimi anagusa mboni ya jicho la nani? Mwambie mwenzako pokea hayo maarifa. Yaani ni vitu vya maarifa ni kung'amua. Yaani uking'amua kwamba hiki kitu kiko hivi, unatoka kwenye ujinga fulani. Si ndio? Napaka damu ya Yesu kwenye milango, napaka damu ya Yesu kwenye kitanda. Unapakaje damu ya Yesu kwenye kitanda? Damu ya thamani isiyo na ila. Wewe unaipaka kwenye kitanda ushindwe. Mgeukie mwambaka mwambie kwa maarifa haya sipaki tena damu ya Yesu kwenye kitanda. Unajua shida tulionayo ni kukosa nini? Hiyo tu, hiyo tu, hakuna kitu kingine. Kosa maarifa tu. Hakuna kitu kinasumbua watu wa Mungu na wanaangamia kwa sababu ni kukosa maarifa tu. Biblia imezungumza wazi, damu iliyopakwa kwenye miimo na vizingiti ilikuwa ni damu ya ng'ombe, damu ya kondoo, damu ya mbuzi, sio damu ya Yesu. Lakini kutokana na utamaduni wetu tulioukuta huko nyuma na kubeba vitu kwa kubeba kwa kutokuwa na maarifa, basi ndio kazi na kutesa usiku kucha. Unapaka damu ya Yesu kwenye vitanda, paka kwenye vyombo. Alafu yule adui yetu anakuangalia, alafu anasema huyu jamaa huyu ni mjinga sana. Huyu ni mjinga wa kutosha. Kwa sababu hata mbingu hazishughuliki na wewe. Acha kujitetea, hata ajapokuwa wajinga watapotea, hapo ushapotea. Unaachwa hapo. Isaya 46 mstari wa 9. Naomba tusomee. Nani aliyesoma ile? Aliyesoma tusomee tafadhali. Alafu uangalie muda, unajua nimesema ukifurahi sana unaweza ukapitiliza.
Isaya
Cheki muda tuende vizuri bwana. Isaya 49 46 9.
46 mstari wa 9.
Soma wa 16 basi.
Hamna.
Hamna mstari wa 16? Kweli?
Imeishia 13.
Isaya 49 hamna mstari wa 16.
Ni 49 sawa. Ikiwa 49 ni sawa.
Wewe ulikuwa unasoma wapi bwana?
46.
Ulikuwa unasoma 46?
Haya bwana, 49 mstari wa 16.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Mpe asome bwana. Amemaliza?
Mstari wa 16 umeisha.
Umeisha?
Ndiyo.
Tazama.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu,
Unajua mtu anapokuambia tazama, maana yake inawezekana ulikuwa huoni. Ndio anakuambia fanya nini? Tazama au funguka macho. Nini?
kuta zako ziko mbele zangu daima. Mstari wa 17. Watoto wako wafanya haraka.
Mbona ikai vile nataka? Hebu soma vizuri. Au maana siku hizi kuna Biblia zimebadilishwa siku hizi. Ni yenyewe.
Mstari wa 16. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Yaani Mungu najua hana mikono lakini anataka kutufananisha na sisi. Lakini jaribu kuangalia sasa kama Mungu ana mikono basi, maana hatuwezi kumzuia pia, si ndio? Tazama nimekuchora kwenye vitanga vya nini?
Vya mikono yangu.
Yaani Mungu amekuchora, yaani Steve amechorwa kwenye vitanga vya mikono ya nani? Alafu
Kuta zako ziko mbele zangu daima.
kuta zako ziko mbele zangu. Yaani niko kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Mimi niko kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda kufanya maombi ambayo hayana tija. Na nilipojua hayo maarifa hayo, Mungu akanisaidia, nikawa natoka kutoka hapo kwenda mbele. Haleluya. Nimesema nataka nimalizie hapo tu. Ukitoka utakuwa umeelewa hilo jambo. Tangu wakati huo nilipoanza kuyaelewa hayo mambo, hayo maarifa yalipoanza kuingia kwenye moyo wangu na akili zangu, nikaanza kuliangalia andiko kwa namna ya tofauti. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sijui kama nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2000, kama sikumbuki mama, sijui kama ni mwaka 2000 ndio haya mambo yalikuwa yananisumbua sana. Nikawa naangalia andiko linasema hivi, humtoa mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na nani? Na wakuu. Inawezekana wakuu wa nchi na inawezekana wakuu wa wakuu. Si ndio? Mimi nikang'ang'ania huo mstari sasa. Kumbe Mungu alishasema, huyo alisema tazama ninakuchora kwenye vitanga vya nini? Kwa swala la kuniketisha na wakuu ni la kwake. Yaani sio swala la mimi kufunga na kufanya nini? Yaani niliachana nayo hiyo. Nikasema hii ni shughuli inamhusu mwenyewe. Nyamazeni kimya na mimi nitafanya nini? Mimi nashika laini yake. Nikajua hiyo inamhusu nani? Mwenyewe. Hiyo 2000 mambo yakaanza kubadilika. Yaani yale maarifa tu yalipoanza kuingia tu mambo yakaanza kubadilika. Kabisa. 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 Nikapata safari ya ghafla tu wakati huo wa miaka hiyo kwa sababu ya kuwapata maarifa kwenye hilo andiko. Ai, si nikaketishwa na wakuu fulani. Alafu nikawa najiangalia humu nilivyokaa, nikaangalia, kaangalia hata nguo nilizokuwa nimevaa. Nikasema, hivi wewe ni Mungu kweli, neno lako ni la kweli wewe. Alafu kwenye huo usafiri Mwafrika nilikuwa peke yangu. Na unajua ukiwa na wale ndugu sasa wewe ndio unaonekana ile rangi yako sasa. Yaani huna haja ya kutafutwa. Watu kama 350 alafu wewe ndio mweupe peke yako. Una haja ya kutafutwa? Yaani hata wakipita tu kwenda kujisaidia wanakata jicho kidogo hapo. Wanaona kuna rangi tofauti hapo. Alafu sasa mimi nikakalia tu alafu kumbe unaniketisha na wakuu. Ay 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 ay. Haleluya! Mwambie jirani yako pokea maarifa usiangamie. 2019. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umezungumzia elimu. Tumefungua shule pale Ishinde, shule ya sekondari. Unajua wilaya ya Same kuna shule nyingi sana, na shule yetu ni ya 6 kufanya vizuri ya sekondari. Tulimkaribisha Mheshimiwa marehemu Magufuli aje kwenye uzinduzi wa ile shule, na alikosa nafasi, akamtuma makamu wa rais. Wakati huo alikuwa ni huyu rais wetu tuliye naye. Kwa tukampokea. Mimi nilikuwa hapo nyuma, tumekaa hapa, nimekaa pamoja naye. Mimi nikawa narifaa ile andiko tu ile kwamba unaketishwa na nani? Unajua wakati huo mimi nilikuwa makamu wa askofu mkuu na yeye alikuwa makamu wa nani?
Ukaja wazo fulani tu, inawezekana. Biblia inasema mawazo ya moyo wako yapate kibali wapi? Na maneno ya kinywa chako. Unajua usiona kuna watu wana mawazo ya kurogwa tu, mawazo. Unajua ni vibaya kuwajengea watu mawazo ya kurogwa. Na naomba nichukue dakika moja, sikubaliani na wahubiri wanaosimama kwenye madhabahu. Kuna wachawi, kuna mapepo, kuna roho za mizimu inayokufuata. No, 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 waambie kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu Kristo, kuna Simba wa kabila la Juda, kuna aliyeshinda kwa ajili yako, kuna Mwokozi wa ulimwengu, kuna ambaye anasema yoyote ajaye kwangu sitamtupa. Ay. Watu wakijazwa kuna mashetani, sijui baba yako aliyekutangulia, sijui alikufa kwa hiki, sijui nani, kuna kitu hapo ukinunua kitakusaidia. Hatuna cha kununua, yuko Yesu Kristo, Simba wa kabila la Juda. Unawatia hofu watu, wanakuwa na mashaka, hawawezi kufanya chochote kile. Tulikuwa tunafungua ile shule kwa ajili ya kuleta maendeleo na elimu kwa kizazi chetu cha Watanzania. Na kati ya shule pale Same, shule za wilaya, shule yetu ni namba 6. Inafanya vizuri. Na makamu wa rais alikuwa pale akatufungulia ile shule, ilikuwa baraka sana sana. Sasa nilikuwa naangalia ile andiko, unakuwa unaketi na nani? Na wakuu. Halina haja kufanya vita. Ni kupata tu maarifa. Unafikiri kuendesha ndege mpaka ukuje uso? Ni kichwa tu kinafanya kazi, unagusa tu, kuna vibatani tu unagusa tu pale kap. Basi unagusa tu pale kap, alafu umevaa nani zako tu unagusa tu kap. Kitu hicho nimekuchora katika vitanga vya nini? Vya mikono. Yaani mimi nimechorwa kwenye vitanga vya mikono ya nani? Sasa na wasiwasi gani? Wewe niambie sijui kuna ukoo wenu, sijui kuna mimi ukoo wangu uliishia pale nilipoingia kwenye ukoo wa kifalme. Nilipoingia kwenye taifa takatifu. Nilipoingia kwenye miliki ya Mungu. Ukoo wangu ndio ulianzia pale. Sasa usinikumbushe kule, ndio kuna wajomba na wakina shangazi ni wao. Kwanza washangazi zake na babu zake hawajawahi hata kupanda baiskeli. Mimi siko kwenye baiskeli leo, sasa usinipeleke kule. Kwa hiyo wahubiri wenzangu, hasa na ninyi, ukisimama hubiri neno. Usitishe watu. Anasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati 28:12? Anasemaje 28:12? Anasemaje? Hapo tunapeana maarifa. Na haya ndio matamko. Basi kama kuna matamko ni haya sasa. Hapa Mungu ametamka sasa. Anasemaje? Kumbukumbu la Torati 28:12. Anasemaje?
Mstari wa 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Aha. Asante. Asante. Tumesikia Dodoma itakuwa nini?
Fahari.
Fahari hiyo sawa. Alafu ghala. Si umesikia?
Ndiyo.
Sasa haya mambo yanatakiwa kuingia na watu ambao kidogo wamepata neema. Umeona mkuu wa wilaya alikuwa analalamika hapa, anazungumza kwa uchungu sana. Yaani ukivipeleka kwa watu ambao hawana mpango, wana jambo lao fulani, hawezi kuelewa.